Assalamu alaikum, karibu sana ambayo umeendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbali mbali. Yanga tayari imeshaanza kutisha watu, watu wameshaanza kupanda na pressure, kushuka na pressure kwa namna ambavyo mambo yanakwenda, huku baadhi ya nyota ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga ndio ambao wamefanya pressure za watu zipande na pressure ziweze kushuka. Majina ambayo yameendelea kutajwa ni pamoja na jina la Fiston Mayele. Fiston Mayele, hili ni jina ambalo limetajwa sana. Pia anatajwa Kabangu ambaye anatajwa kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga na wengine wengi tu ambao wamekuwa wakitajwa kwenye orodha. Sasa nakufahamisha hapa mambo yanavyokwenda, mambo yamefikia wapi mpaka hivi sasa kwenye swala zima la usajili, kwa sababu tunafahamu dirisha lipo wazi tayari na msimu wa ligi kuu bara umeshakwisha kuweza kumalizika. Pazia lilifungwa kwenye mchezo wa FA, hivyo tunasubiria msimu mpya, na msimu mpya ukianza basi vitu vipya pia, wachezaji wapya ambao watakuwa wamesajiliwa ndani ya vilabu mbalimbali ikiwemo klabu ya soka ya Yanga. Umeshakwisha kusubscribe? Kama jibu ni bado, na kukumbusha mimi uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Kumtonya rafiki yako kwamba yeye anazipata hapa au ajiunge na sisi hapa, itakuwa ni safi na itakuwa ni mpango mzima. Yanga wamekiri kwamba eneo kubwa lililoangusha kwa msimu ambao umemalizika ni ubora wa timu yao ni katika eneo la ushambuliaji, na sasa kuna nyota ambao wametajwa, kati yao wanatakiwa wawili kuweza kuingia ndani ya kikosi hicho ili kuweza kuivalia jezi ya Yanga, huku nafasi ya Michael Sarpong akitajwa kwamba huenda ndiye atanyang'anywa namba. Pia miongoni mwa mchezaji ambaye atanyang'anywa namba ni Michael Sarpong, pia Fiston Abdurazaki. Nafikiri Fiston taarifa zake tunazifahamu, tokea msimu haujaisha alikuwa akizungumzwa kwamba hataongezewa mkataba kwa sababu alisaini mkataba wa miezi 6 tu. Sasa nafasi hizo zitajazwa na wachezaji washambuliaji wawili ambao wametajwa kuwepo kwenye uwezekano mkubwa wa kusajiliwa na klabu hiyo ya soka ya Yanga, huku uwezekano wa nyota hao Michael Sarpong pamoja na Fiston ukionekana kuwa finyu zaidi kuwepo ndani ya kikosi hicho cha Yanga kutokana na kile ambacho kilitokea. Walishindwa kuweza kuwapa wanachotaka, na sasa ni kusaka watu wawili wa maana watakaowarudisha ndani ya line au ndani ya kiwango chao ambacho wamekizoea kwenye mabao kwa msimu mpya utakapokuwa umeanza. Na usajili eneo hilo tayari tunafahamu kwamba mabosi wa juu ndani ya klabu ya soka ya Yanga wana majina ambayo yamekuwa yanapendekezwa au majina yaliyopendekezwa na kamati, majina ya washambuliaji wa tano ambao walipendekeza au majina ambayo yaliweza kuweza kupendekezwa ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga kwa ajili ya kuweza kusajiliwa au kwa ajili ya kuweza kuwaongeza ndani ya chama lao msimu mpya utakapoanza, basi mambo yaende vizuri au vitu viende vile ambavyo inatakiwa. Miongoni mwa mchezaji ambaye anatajwa pia kukamilisha dili lake ni Fiston Mayele. Amezungumzwa sana na hili ndio jina la kwanza ambalo lilianza kuweza kutajwa hata kabla dirisha la usajili kuweza kufunguliwa, likawekwa kwenye orodha ya washambuliaji ambako Fiston Mayele msimu ambao umemalizika kule Kongo alisaidia klabu ya AS Vita kuwa bingwa na akifunga mabao 12 kwenye ligi akiwa ndiye kinara ufungaji kwa upande wa AS Vita, alafu alikuwa nyuma ya ufungaji bora dhidi ya Jean Baleke ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya TP Mazembe. Kwa hiyo kwa AS Vita yeye ndiye alikuwa kinara bwana Fiston Mayele.
Na Raul Shungu amenukuliwa na chanzo kimoja akieleza kwamba Yanga kukamilisha dili la kumchukua Fiston Mayele watakuwa wamelamba dume, kwa sababu ni miongoni mwa washambuliaji bora sana kwa hivi sasa pale nchini Kongo, na ni mshambuliaji bora sana ambaye amefanya vizuri kwa msimu ambao pia umeshakwisha kuweza kumalizika kule DR Kongo. Mayele ni jina ambalo lilipendekezwa na kiungo wa Yanga, namzungumzia Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda. Tunafahamu walitokea ndani ya klabu ile ya AS Vita, kwa hiyo wametajwa pia kwamba wameshiriki pia kwa asilimia kubwa sana kwenye hili. Kwa hiyo Fiston Mayele inaonekana kwamba ndiye mchezaji ambaye amepigiwa chepuo na asilimia nyingi zimemwangukia yeye kwa ajili ya kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwenye msimu mpya wa ligi kuu pamoja na mashindano mengine ambayo Yanga watakuwa wanashiriki. Sasa hilo ni eneo la ushambuliaji. Pia amekuwa wakihusishwa Yanga kuweza kukamilisha sajili za baadhi ya washambuliaji ambao wengine tayari wameshakwisha kuweza kuwahiwa na vilabu vingine. Kwa hiyo Yanga wakizubaazubaa na Fiston wanaweza wakamkosa pia kama mambo wakiyachelewesha chelewesha. Amekuwa akitajwa Makusu Mundele pia kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria Mark Bigabo. Kwa hiyo kuna nyota mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na Yanga. Fiston Mayele anaonekana kuwa asilimia zaidi ya 80 kuweza kujiunga na Wakongo wenzake akiwemo Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe, kwa sababu amezungumzwa sana au amezungumzwa zaidi na Yanga. Wanataka kuweza kutibu tatizo la ushambuliaji ndani ya timu yao lisijitokeze tena kwa msimu mpya utakapokuwa umeanza. Kwa namna ambavyo Yanga wanapambana kwenye swala zima la usajili na majina ambayo yameendelea kuweza kutajwa, unadhani au unaonaje wanaweza kuja kuwa suluhisho au kuweza kuja kuwa mwarobaini wa kutibu kile ambacho kimeonekana kwamba ni maradhi ya muda ambayo yanasumbua klabu ya soka ya Yanga kwenye idara mbalimbali? Mtazamo wako tu kwa jinsi ambavyo wewe unaona, utaandika maoni yako alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Ahmed Bai, big up sana kwako Ahmed Bai, alafu pia big up kwa Frankie Chole, alafu pia big up kwa Conley Nkia, big up sana kwako. Haya, na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako. Kazi yangu mimi ni kuyapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha kwa sasa hivi jiunge kwa kusubscribe. Bado taarifa ni nyingi ambazo nitaendelea kuweza kukujuza.